Ni mradi uliosubiriwa na Watanzania takriban miaka 40 iliyopita. Yalikuwa ni maono ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Nyerere alitambua kuwa nishati ya umeme ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa sekta zote ikiwemo kilimo, viwanda, utalii, miundombinu, biashara, uvuvi na kadhalika. Ili kuenzi na kutambua mchango aliyoutoa Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwa taifa hili katika utawala wangu, Mungu akinijalia, yale yote aliyoyapanga Baba wa Taifa kuyatimiza, nataka niyatimize yote kwa spidi kubwa sana.
Gharama za mradi ni shilingi trilioni 6.5 za Kitanzania.
Tuliamua ni lazima tuutekeleze mradi huu tena kwa fedha zetu wenyewe. Kama mlivyosikia, mradi huu utagharimu shilingi trilioni 6.5. Fedha zote hizo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kodi inazozikusanya kutoka kwenu ninyi wananchi wa Tanzania. Nchi huwezi ukaendelea ukawa na viwanda kama huna umeme wako. Na ile Nyerere damu ikishaanza kufanya kazi, tumepanga bei ya umeme tuishushe chini. Tukishashusha chini, maana yake bidhaa zitakazokuwa zinazalishwa kwenye viwanda zitakuwa za bei ya chini. Kwa hiyo tutaweza kushindana kwenye masoko ya kidunia.
Hili hapa ndiyo bwawa lenyewe na maji yanatiririka kama unavyoweza kuona. Mtazamaji, maji yameshafika juu kabisa katika bwawa na yameendelea kumwagika. Unaweza kuona hapo ni katika ule ukuta ambao ndio uliblock mto na kufanya bwawa lijae. Ni katika eneo la Rufiji, ndani ya eneo ambalo lilikuwa ni hifadhi ya Selous Game Reserve na sasa Nyerere National Park, na hili bwawa ambalo mwanzo ilikuwa liwe Stiegler's Dam na sasa ni Nyerere Hydropower. Hapa unaweza kushuhudia bwawa likiwa limepokea maji kwa kiwango kikubwa. Hapa juu ni sehemu ya kupumulia maji inayoitwa surge tanks. Chini kabisa katika hizi tanks ndiko ambapo mkondo wa maji uliochepushwa unapita, na hapo juu yamewekwa kupumua. Hapa ni eneo ambalo mitambo ya umeme inafua umeme, yani powerhouse. Na hiki ndiyo chumba maalumu ambacho ndani kuna hii mitambo. Mitambo hii ndiyo itakayowezesha shughuli kuu ya uzalishaji wa umeme katika bwawa hili, megawati 2115. JNHPP. Kile ni chumba cha mitambo na huku ndiko umeme utapokelewa. Hili ndiyo bwawa kuu, main dam. Hapa ni sehemu ambayo maji yataingia katika chumba hiki ambacho ndani kina mitambo itakayozalisha umeme na waya zitatoka hapo kuja katika hiki kituo cha kupokea. Haya ni maeneo yenye kuzuia mafuriko katika bwawa hili kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Lina maji mengi, linapokea kutoka katika mto mkubwa zaidi, mto Rufiji, unaounganisha mito mikubwa kama mito Kilombero na mto Ruaha Mkuu. Hapa ndiyo eneo la tuta kuu ambapo mto ulizuiwa ikatengenezwa blockade ili maji yajae. Hapo ndiyo sehemu ambayo chini maji yataingia na kuingia katika chumba maalum ambacho kina mitambo mbalimbali ambayo itawezesha shughuli kuu ya uzalishaji wa umeme. Kampuni ya Arab Contractors Limited ya kutoka nchini Misri ikishirikiana na kampuni ya El Sewed Electric ndizo zinatekeleza mradi huu wenye thamani ya zaidi ya trilioni 6.5 za Kitanzania. Trilioni 6.5 si mchezo, mtazamaji. Hapa ni maeneo ambayo ni surge tank. Maji yakishachepushwa, badala ya kupita katika mkondo wake ambapo kumejengwa tuta kabisa la kuzuia, basi maji yanalazimika kupita chini ya ardhi katika mahandaki, na sehemu ya juu kwenye mahandaki hayo ndiko kuna kitu kinachoitwa surge tank, maji yaweze kupumua. Lakini huko huko chini kwenye mahandaki ndiko kuna chumba cha mitambo, na mitambo imewekwa hapo izalishe umeme. Jumla ya mitambo 9 yenye uwezo wa kufua umeme wa megawatt 235 kila mmoja iko katika eneo hili ndani kwenye mahandaki. Hapa unashuhudia shughuli nzima ya ufungaji wa mitambo katika eneo hilo La uzalishaji, yani powerhouse. Unaambiwa mpaka wakati huu jumla ya mitambo mitatu tayari imeshasukwa, yani imekuwa installed. Mitambo mingine sita inaendelea kusukwa. Hii ni update ya mpaka Disemba tarehe 31. Tarehe 31 mitambo mitatu ilikuwa tayari imesukwa. Huku ndani kuna transformer zaidi ya 27 na mitambo mbalimbali yenye kuweza kuuchochea na kuupoza umeme huu na kuweka sawa. Hapa unashuhudia wataalamu wakiendelea kufunga mitambo mbalimbali katika eneo hili, na nikukumbushe tu, humu ni ndani ya kile chumba cha mitambo, yani powerhouse. Huku ndiko umeme utazalishwa, yani kama ni mwili basi hapa ndiko ambako moyo unasukwa. Kutoka humo kwenye chumba umeme utatoka ndani kuja hapo kwenye switchyard ili uweze kusafirishwa kwenda kwenye gridi ya taifa kutumika. Kwa kifupi, hapo ndiko ambako kila kitu kinafanyika. Bila hapo mradi huu basi linakuwa ni bwawa la samaki au la kuogelea, ila ili liwe bwawa la umeme na la kuzalisha umeme wa nguvu za maji lazima liwe na eneo kama hilo, yani powerhouse, eneo la mitambo. Na hapa ndipo ambapo umeme unapokelewa ukitoka katika bwawa. Hapo panaitwa switchyard. Ikumbukwe bwawa ni kubwa sana, na wakati fulani maji hujaa na kuzidi sehemu za juu za bwawa. Zimejengwa kingo maalum zenye kuhakikisha kwamba hata maji yakizidi basi hayawezi kuleta mafuriko, na kwa hivyo kingo kama hizi zimewekwa, maji yakizidi yataishia katika hizi kingo. Zimejengwa kitaalamu kwa kuangalia levo ya bwawa, ukubwa wake na miinuko ya ardhi, ili kuhakikisha kwamba hata yakijaa vipi hayawezi kwenda sehemu nyingine kwenda kuleta madhara. Ni kama kuongeza ukubwa wa bwawa, hata maji yanapokuwa mengi basi bwawa tu linaongezeka ukubwa. Kingo hizi pia juu yake zimewekwa barabara ambazo zitatumika kama barabara za kufikia mradi, wakati pembeni ya mradi kuna kijiji ambacho ni kijiji cha waendesha mradi, yani operational village. Unaweza kuona mnara wa mawasiliano uko pale na majengo kadha wa kadha, zikiwemo ofisi za mradi huu pamoja na makazi ya wafanyakazi. Fensi imewekwa nzuri kabisa kwa sababu ni eneo ambalo lina wanyamapori. Hii ni katikati kabisa ya hifadhi ya wanyama ya Nyerere National Park ambayo hapo mwanzo iliitwa Selous Game Reserve na bwawa hili likaitwa Stiegler's Gorge kabla ya Mheshimiwa JPM kubadilisha na kwamba bwawa liitwe Nyerere National Park na hifadhi ya Selous iitwe Nyerere National Park pamoja na bwawa kuliita Nyerere Hydropower, Julius Nyerere Hydropower JNHPP. Na hizi ni barabara za kufikia mradi zikiwa zimepigwa lami nzuri kabisa na nyingine ni kiwango cha lami kufika kwenye mradi huu. Mtazamaji, unaweza kutuachia maoni baada ya kulike, kucomment na kama utufuatilii subscribe hapo chini.